Sawa, vipi hali?
Safi, pole sana.
Nishapoa.
Umenuna sana bwana.
Na sana sana.
Mbona kama hivyo?
Sijafurahishwa. Kilichotokea leo sijafurahishwa nacho. Kiukweli kocha alivyoanza fomu yake sijapendezwa nayo.
Kaanzaje kwani?
Kwa sababu huwezi kuingiza timu uwanjani pasipokuwa na striker hata mmoja. Wakati una striker watatu, unapaswa at least uweke hata striker mmoja ama wawili, kwa sababu unatumia uwanja wa nyumbani. Haya mashindano yanahitaji nguvu kubwa sana, akili nyingi, uwezo mwingi wa kufikiri. Wachezaji wanapoingia uwanjani, at least unawalisha ile sumu ya kupambana kwa ajili ya kutetea nembo ya klabu. Haya mashindano ni mashindano makubwa sana. Kwa hiyo kocha alivyoingia na ile fomu yake, kiukweli sisi kama washabiki wa Simba tumelutia wasiwasi kwamba kwenye haya mashindano sidhani kama tutafika mbali, kwa sababu haya mashindano wenzetu kushinda nyumbani. Unapoanzia nyumbani vizuri, hata ugenini ukipata pointi 3 nzuri, ukipata pointi 1 nzuri, unakuwa na alama 4 ama 6. Sasa kama unafungwa nyumbani, manake ukienda ugenini utakuwa na pressure kubwa kuingia mchezo wa pili kutafuta alama 3 za ugenini, wakati mpinzani anapokuwa nyumbani anakuwa anajiandaa zaidi kushinda wewe. Kwa hiyo kocha kwa siku ya leo hatujapenda kwa kikosi alichokipanga.
Kwa shida ilikuwa ni kikosi, tunakujaona chochote ambacho wamefanya wachezaji ama?
Wachezaji wanakosa nafasi nyingi sana, lakini sasa pale wanapokosa nafasi kocha anaona zile nafasi, na kuna wachezaji unaona kabla huyu hawezi kumaliza dakika 90, unamwacha NEO Maema anamaliza dakika 90. Kwa sababu gani?
Kwa hiyo NEO Maema hakutakiwa kumaliza dakika 90.
Paswa dakika 45 zilikuwa zinatosha, kwa sababu kiwango alichokuwa anakionyesha ni kidogo mno, hakiwezi kukidhi mahitaji ya klabu.
Kwa sababu gani?
Klabu inahitaji wapambanaji zaidi, ujitolee kupambana katika nembo ya klabu, kupambana kwenye nembo ya klabu. Maema anacheza slow sana, wakati unahitaji ushindi utumie nguvu kubwa sana kupush mashambulizi, kwa sababu yeye ndo namba 10. Kwa hiyo anatakiwa achukue mpira katikati apeleke mbele, washambulie kwa counter attack, lakini yeye anacheza slow kurudi chini, anapiga pasi nyingi sana za kurudi nyuma kuliko za kwenda mbele. Kwa hiyo kwa namna hiyo hatuwezi kupata ushindi.
Kwa mantiki hiyo game ya leo ilikuwa inamhitaji sana nani?
Game ya leo tulikuwa tunapata mastrika wawili. Katikati angeanza kama alivyoanza Kamara, chini yake anakaa Kante, anakaa chini yake. Kwa hiyo hizo wanavyocheza ni vizuri, lakini namba 10 ila at least angeanza Charles Ahoua, angemweka namba 10. Alafu huku kushoto angekaa kama kawaida Mpanzu angekaa, ubavu mwingine wa kulia angempeleka nani huyu angempeleka Mkwala, angekuwa anapiga huku na huku, katikati angekaa Soa. At least timu ingekuwa inacheza kwa kushambulia zaidi kuliko kuingiza timu bila striker. Manake kama una beti sasa kwamba viungo ndo waende washambulie wakafunga goli, wakati vile wale viungo wengi sio viungo washambuliaji, ni viungo wakabaji. Kwa hiyo kama timu unainyima ushindi,
Wao umekata tamaa kabisa au matumaini bado yapo? Mchezo wa kwanza huu.
ni mchezo wa kwanza sawa, lakini sasa kifikra tatu ndo kitu muhimu, point tatu za nyumbani ndo point muhimu. Haya mashindano kategoria yake inavyoandaliwa, yani watu waliokuwa nyumbani ndio wenye haki kubwa ya kushinda, kwa sababu huko nyumbani mchezo kwao hutunzwa. Anapokuja mgeni nyumbani kwako huwezi kumkaribisha sehemu zote akawa huru, lazima umbane. Kuna baadhi ya maeneo umbane, ajue kama hapa nipo ugenini, so ana relax muda wote.
Lakini timu iko vizuri, umeona wachezaji wamepambana.
Timu bado haiko vizuri, inacheza mpira wa chini sana, sio ule wa kupambana. Yaani mpira unajua upambane kwa nguvu zote. Nembo ya Simba, Simba ni timu kubwa sana, itakiwa ipambaniwe. Sio mtu ni mchezaji lakini kavaa tu jezi ya Simba ana relax. Hivi inawezekanaje wewe unamuingiza bwana mdogo amekaa zaidi ya miezi 6 hajacheza?
Nani?
Huyu Chasambi toka msimu uliopita hajacheza, unamuingiza dakika za mwisho aenda, yani kama una beti sasa. Inawezekanaje? Mtu kama muda mwingi hajacheza, angalia kuna Selemani Mwalimu si yupo? Mweke kushoto ama kulia, si yupo? Lakini unamweka benchi, unamtia bwana mdogo. Sasa kwa staili tutafika mbali kweli? Kama tunaingia kwa kubeti, hatuwezi kufika mbali.
Wao mmeingia kwa kubeti leo.
Tuna beti, huyu kocha hatufai.
Kwamba kocha hawafai, kocha amebeti.
Hatupeleki popote kwa staili yake hii ya kuingia dakika 5 za mwanzo pasipokuwa na forward.
Mbona ni mapema kusema hivyo?
Ni kubeti, mpira hauhitaji hivyo, mpira ni akili. Hawa makocha wote wanakuja kufundisha hizi timu kubwa Ni akili ndefu. Na ndio maana Waarabu wanapokuja wanaingiza striker, lakini nia yao muda mwingi wanatumia kupoteza mpira na kucheza nyuma. Nafasi ndogo tu ukiachia na kupiga counter attack unapata goli moja, alafu unaanza ku defense. Sasa wewe si uko nyumbani, huwezi utakiwa ku defense, wewe shambulia muda wote. Yaani hata mpinzani anajua kwamba hapa nipo ugenini kweli, hii ni timu kubwa. Atletico Petro de Luanda wao ni wadogo sana katika renki za CAF, sisi tuko juu. Hawawezi kucheza namna hapa nyumbani. Wanatakiwa hapo wakifika wajue hapa tu kwa Mkapa. Heshima ya Mkapa tunaipoteza sisi wenyewe.
Mmeshindwa kuonyesha kwamba mko Benjamin Mkapa.
Tumeshindwa kuonyesha kwa sababu aina ya kikosi na aina ya wachezaji tulionao ni wadogo mno, yaani kupambana kwa nembo ya klabu bado kiwango chao ni kidogo mno.
Wachezaji wenu ambao mko nao Simba Sports Club
Nao Simba hawa hawatupeleki popote. Hawatupeleki popote.
Leo hii
Ni wadogo mno. Ni wadogo mno.
Pole sana.
Shapoa.